Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasubiri kwa hamu matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais ambayo tume ya uchaguzi CENI imesema kwamba yanatarajiwa kutangazwa masaa 24 hadi 48 yanayokuja. Mwenyekiti wa tume hiyo Corneille Nangaa amesema ni kazi kubwa ambayo haiwezi kukamilika kwa muda wa masaa machache tu. Kikao cha hadhara cha CENI kimeanza tangu jana saa 1 usiku kuchunguza kwa uangalifu na kinapanga kuchapisha matokeo ya awali wakati wowote kutoka sasa. Kiongozi wa muungano wa upande wa upinzani Lamuka Martin Fayulu ameonya dhidi ya kuchapishwa matokeo ambayo si ya kweli.
Est la seule institution compétente pour proclamer les résultats au terme des dispositions.
Onyo sawa na hilo limetolewa na kiongozi mwingine wa chama cha upinzani cha UDPS Felix Tshisekedi aliyeitahadharisha tume ya CENI dhidi ya njama yoyote ya kubadilisha uamuzi wa wananchi. Fayulu na Tshisekedi wanapambana na mgombea mteule wa chama tawala, waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary.
Added that the ruling coalition's candidate, Emmanuel Ramazani Shadary, had just 13%.